Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Tunaendelea na andiko la Hamis Kigwangalla, andiko ambalo limepewa jina la Nje ya Boksi. Tunaendelea sehemu ambayo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita na andiko hili ambalo ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao sasa hivi unaitwa X. Amesema, usidhani unanijua sana, pengine unajua mawili matatu kuhusu mimi. Nikinyamaza huwa nakuwa nimechagua kunyamaza, vile vile nikisema nakuwa nimechagua. Leo hapa nitakupa mawili matatu mengine kuhusu mimi. Moja, mimi ni mtu nisiye na chembe ya uoga, maana nilishatafakari hofu za mwanadamu kwenye maisha yangu na nikazipatia majibu yake. Nikaweka msimamo wangu. Mfano, hofu ya kufa ambazo pengine ni kubwa kuliko zote. Kwa mwanasayansi kama mimi utajua tu kuwa kila chenye uhai mwisho wake ni kifo. Pengine unaweza kuogopa kuwahi kukutana mapema na muumba wako kwa kuwa hujajipanga. Labda itapendeza zaidi ukipata muda mrefu zaidi wa kutubu hapa duniani. Hata anayekuhukumu adhabu ya kifo ama anayewaning'iniza waliohukumiwa hana ujanja wa kukitoroka kifo. Hofu ya kukosa cheo, kufilisika na kudhalilika. Nilizaliwa dhalili na siku nikifa nitakufa dhalili na nitazikwa peke yangu na sanda ya 200,000 tu. Na miaka miwili mitatu baadaye hakuna mtu hata mmoja atakayenikumbuka kivile, labda wanangu na wajukuu zangu tu. Siku moja moja watatia ubani kunisomea dua. Hii ni moja ya sababu huwa najiamini sana, sababu huwa naona sina cha kupoteza. Wengine huona kama upumbavu fulani hivi, hutaka niishi kijanja ili ni survive kwenye mfumo, ila nikiwatazama mimi huwashangaa wao na ujinga wao. Maana ukiwaza mwisho wetu kwa akili ya kifalsafa, utagundua kuwa maisha yetu ni ubatili mtupu, na kila kinachotushughulisha leo hii ni ubatili mtupu. Siku moja jamaa yangu akammention Kigogo 2014 aliandika kashfa kuwa nimesoma PhD miaka 8. Akasema maneno mengi sana. Siku nyingine nikaona mzee wangu Profesa Mark Mwandosya amehoji juu ya mawaziri kusoma PhD miaka michache vile wakiwa na majukumu ya kiserikali. Sikuwahi kusema neno, ila mimi nilipoamua kusoma PhD yangu Cape Town UCT, nilitaka kuepuka kuja kutiliwa shaka juu ya elimu yangu katika level ya heshima ya juu zaidi kitaaluma. Kilichotokea sasa, sikumaliza PhD pale UCT. Why? Siyo umbumbumbu wangu, la hasha. Supervisor wangu alihoji juu ya msimamo wangu kiitikadi kama muumini, mlinzi na mtetezi wa haki za binadamu kutoka moyoni kabisa, kama siamini juu ya haki za mashoga. Hapo ni baada ya mimi kuwa naibu waziri wa afya na serikali yetu kuwa na msimamo mkali dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. PhD yangu ilikuwa ni ya Health Economics, eneo la usawa kwenye afya. Main supervisor alipokataa kunisimamia na wengine wawili walikataa, nilikuwa nipo hatua ya defense ya mwisho, PhD ikayeyuka. Baadaye nilianza upya chuo kingine nchi nyingine na nimewasilisha tasnifu yangu ya mwisho. Sihitaji hii PhD kwa sababu sihitaji jina la dokta, maana ninalo. Sihitaji kuajiriwa, situmii kwenye siasa na kadhalika. Ningeweza kusoma pale MUHAS ama UDSM, UDOM, ambapo maprofesa pale wengi ni wanangu, wanajua uwezo wangu na pengine wangeweza kunipa benefit of doubt kwenye maeneo mengi, lakini hapana. Nimepambana kwingine tu ili nifurahie PhD yangu. Aidha, nilipoingia kwenye ubunge sikujua wanalipwa kiasi gani.
Niliingia kwa sababu nilikuwa naipenda hii kazi na sikuwa nafuata hela. Nilipoingia huku nikajikuta na enjoy sana siasa, nikasahau biashara, nikafunga viwanda, na leo hii napata tabu kuvifufua. Moral sio mtu yoyote anakuwa na motivated na pesa ama na vyeo ama na majina. Kosa ni kudhani watu wote tumeoza maadili na ni wasakatonge tu, ama kudhani kuwa hela, cheo na jina ndio kila kitu kwenye maisha. Hamis Kigwangalla akaandika itaendelea, aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi. Akaendelea na andiko hili la nje ya boksi, mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla amesema sihitaji ulinzi wa wananchi wala wa askari, huu wa Mungu nilionao unatosha. Kuna siku nikiwa na walinzi wazuri na mahiri kabisa na silaha nzito, tulikwepa twiga tukapinduka. Kijana wetu mmoja alifariki pale pale. Mimi nikaenda Sakaral muti na wenzangu wakaumia sana. Kijana wangu aliyetangulia mbele ya haki mapema zaidi yetu hakuwa na kosa lolote na wala hakuwa ametaja fisadi. Siku ya ahadi yake ilifika. Aliitwa kwa Maulana mapema. Siku ile si walinzi wangu mahiri wala silaha zao nzito vilifua dafu. Kadal za Allah zilitimia. Kama kuna mtu atajaribu chochote juu ya maisha yangu na akafanikiwa, atakuwa ameniwaisha kwa Muumba mapema tu. Lakini hata yeye atakuja tu siku moja, kila kinachoishi kitakufa. Akaendelea akasema, jibu lenu pendwa unalo mwenyewe, need I repeat it? Eti kuwa huwezi kusema ukiwa na chakula mdomoni. Happy now. Tatizo la Tanzania ni kuwa watu wabaya wanaweza wakawanyonya na kuwakandamiza Watanzania wanyonge, huku wakishangiliwa na hao hao wanyonge. Alafu wale wazuri wanaowatetea wanyonge wakanyanyaswa na kudhalilishwa na hao hao wanyonge wenyewe. Mheshimiwa Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, hakuishia hapo. Akaendelea tena hii ambayo alikuwa ameiposti Januari 21 mwaka 2024. Ndege hawana shamba lakini hawajawahi kufa njaa. Kila mtoto na kwa maana hiyo kila kiumbe kina riziki yake kutoka kwa Maulana. Hata nikifa leo, wanangu wataishi kadri walivyoandikiwa na Allah. Ndio maana anasema tusiyaegemee sana maisha, tukawa watumwa wa mali, majina na vyeo, mpaka utu na heshima yetu vikatutoka. Tusiwe na hofu sana ya kuanguka, umasikini na maisha dhalili, mpaka tukafanya mambo mabaya na ya ajabu kwa jamii kwenye maisha yetu. Just in the name of money and titles. Tafuta pesa ndiyo, lakini kwa njia nzuri na halali. Kisa tuna familia na tunataka kuwaachia urithi? La hasha, wao nao wana njia za maisha yao, watachuma kilicho halali yao. Tutafute, lakini tusivuke mipaka. Hili ni andiko ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla kupitia katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan Instagram na X. Kaa karibu na Uhondo Online TV, tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kubwa zaidi ni andiko la Hamis Kigwangalla nje ya boksi.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.